Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati mimi nakuwa kulikuwa kuna upinzani kati yako wewe na marehemu Nasma. Eh? Da Khadija, mimi nataka unielezee hivi leo, uniambie ukweli kabisa. Lile bifu lilikuwa la ukweli ama mlikuwa mnatupanga?
Sio la ukweli.
Ah, mlikuwa mnatupanga.
La biashara, la biashara tulikuwa tunapanga wenyewe, tukakutana na vikao muungano, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunamshindanisha Khadija na Nasma hivi, tutatengeneza hichi, tutatengeneza hichi. Kuna vitu vingine tunafanya siri, kila mtu anafanya siri kwake, tunakutana uwanjani, mtu akitoa hichi unatoa hichi, ndio hivyo.
Hamjawahi kugombana ukweli ukweli, yale kukutana yale ambayo unakutana nayo uwanjani haujawahi kumind kweli kweli?
Tulikuwa tunashirikiana. Mimi nilikuwa nitakwambia na moyo na mie yanauma wakati mwingine uwanjani, maana wakati mwingine wapenzi wale wanakuja wanakutukana kweli kweli, wao unajua wapenzi wa nje wao wanaona ni kweli. Kama vile mfano wa Yanga na Simba, wanakuja wanakutukana, unakasirika, lakini ukasema nikikasirika nikifika kwenye stage nitakuja kuharibu. Unakasirika basi, ukisha unapanda stage, wenzio wanakwambia bwana usikasirike, ndio mambo, wewe unapanda stage tena, ndio hivyo unakasirika, lakini sasa tufanyaje?
Ai, ilikuwa idea ya nani hilo swala?
Captain Komba ndo alikuwa, unajua zamani Captain Komba alikuwa mbunifu sana. Wakati ule ndo ikafika mpaka mziki ukawa uko juu sana.
Mungu amrehemu.
Captain Komba ndo alikuwa akibuni vitu kama hivyo.
Okay. Na iliwasaidia kiasi gani kama nyinyi?
Kama sisi wenyewe waimbaji haikutusaidia kitu, wala iliwasaidia wao watu wa vikundi, kwa sababu tulikuwa tunaingiza pesa nyingi. Wakati mwingine tulikupiga uwanja wa Taifa, umati unajaa. Lakini sasa ile pesa sio yako. Pesa inaingia kwenye kikundi. Kama muungano inaingia kwa Chenga, kama Toti inaingia kwa Komba.
Kwa Komba.
Kwa hiyo ilikuwa haitusaidii sisi kitu. Sisi kilichotusaidia sisi kujulikana.
Mpaka hapa tunapoongea ushakula ndoa ngapi Da Khadija?
Mimi mamako kiboko. Ndoa ni chakula, ndoa kama 4 hivi.
Okay. Kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya iwe ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani inaonekana mkorofi eh?
Si mkorofi, ila sipendi kuudhiwa. Unajua Mwenyezi Mungu kaleta mambo hayo duniani. Hakuna starehe duniani ni kuwa na mwenzio mkaishi vizuri, mkapendana, mkaishi kwa raha, mkashauriana, mkafanya vitu vizuri. Ndio ilobakia hiyo hiyo.
No.
Haya huku kula, sijui kufanyaje ni mambo ya kawaida. Lakini kuwa na mwenzio ndani, mkashauriana, mkacheka, mkafurahi, mkafanyaje, mkadokoana, ndo raha ya dunia. Asikwambie mtu.
No.
Unakwenda huko unahangaika, ukirudi mwenzio yupo, anakuliwaza, anajua shida zako, anajua kukupa mawazo, hiyo ndo raha. Lakini sasa unaweza kuolewa na mwanamume baadaye ikawa raha, ikawa karaha kwako. Ukawa tena huna raha ya kufanya kazi, huna raha ya kila kitu. Mimi siwezi stress za binadamu mwenzangu. Mimi nataka stress za Mwenyezi Mungu tu, kujua ataichukua roho yangu saa ngapi na nitakuwa katika hali gani, hiyo ndo basi. Lakini mwanadamu mwenzangu kwa tena anitundike roho mpaka iwe juu ya mti, hicho kitu siwezi. Kwa hiyo kufika wakati nikamwambia nahisi wewe ushakuwa huna shida na mimi. Kwa hiyo la msingi kila mtu aende upande wake tu. Wewe ukafanye yako na mimi nifanye yangu. Kwa nini ujidhili kukaa na mtu usokuwa humpendi? Na ukiwa mtu unampenda huwezi kumfanyia vitu vilivyokuwa havitaki, ambavyo unahisi hivi vinamuudhi.
True.
Kwa hiyo ndio inafikia wakati huo basi tunaachana. Unapata mwanamume mwingine unafikiria labda hapa nitatulia. Na mara nyingi sisi wengine huwa hatujaribu vile kusema nikae na mwanamume miaka 3 kwanza nimjaribu. Unaona kwa imani zetu sisi wengine kukaa hivyo kuzini tu muda mrefu, unaona bora niolewe. Unaolewa kuliko wanasema Wazanzibari haba jana kuliko ile iliyopita, kheri ya Musa kuliko ya Firauni.
No.
Haya. Basi ndio hivyo unahesabu vyuo. Sio kama tunataka kuhesabu. Hesabu vyuo mpaka unampata yule ambaye unahisi huyu naweza kuishi naye.
Sasa hivi uko pazuri?
Sina mume sasa hivi, ila mume wangu huyo wa mwisho alikuwa mwanamume mmoja sijapata kuona, sijapata kumuona mwanamume ambaye nimeishi naye kama yeye.
Maskini.
Alikuwa mwanamume mzuri. Mwanamume auna furaha kila wakati. Hajawahi kuniudhi mpaka kaenda kaburini. Yaani hata maendeleo mengine nasema ni kwa ajili yake yeye. Alikuwa ni mtu mmoja, nikipata pesa, pesa yangu ilikuwa ina discipline, anajua kunipangia, fanya hichi, mke wangu fanya hichi, fanya hichi. Na ndio hapo nilipo baada ya kudhulumiwa pesa zangu za gari za mara mwanzo, nilipopata mwanamume wangu huyu, alinisaidia mpaka nikapata gari nyingine, mpaka nikabadilisha nikanunua gari nyingine, mpaka ikafa kaniacha na gari. Yani hapa najenga hapa. Alinisaidia wakati nimekwenda Marekani huku nyuma kaninunulia kiwanja, nimekwenda hapa akaninunulia. Yani kaondoka kaniacha na viwanja 4.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mungu amweke pema.
Amen.
Yani huyu ndio nilikuwa nasema kufa kuzikana, nilikuwa tunaambizana wewe ufe nikuzike, mimi nife nizike. Lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu yeye katangulia mbele ya haki na mimi ndio nimebakia. Kwa hiyo sasa hivi nipo tu.
Maskini. What happened to him? Alikuwa anaumwa?
Alikuwa naumwa, alipata malaria. Malaria haikumchukua muda mrefu. Alipata malaria, akaenda hospitali akapewa dawa akatumia, akaona bado anajisikia vibaya. Akaenda tena akapima akaona bado ana malaria, akapewa dawa nyingine, kabadilishiwa, akameza. Mimi sipo, nilikuwa niko safari. Akawa bado anajisikia vibaya, akaenda tena akampa dawa nyingine. Hizi dawa za mwisho alipomeza moyo ukaona kwenda mbio, pumzi juu juu, pumzi juu juu, pumzi juu juu, tukaenda tukalazwa Lugalo. Basi akafariki Lugalo.
Maskini. Mungu amrehemu.
Kumweke pema, amen.
Amen. Mlipata mtoto au mlikuwa hamna?
Hatukuwahi kupata mtoto.
Okay. Kwa mtu mwenye jina lake, tuseme kwa mfano kama wewe. Pengine kupata mtu ambaye anakupenda kwa dhati inaweza ikawa ni kitu kigumu
Ni kitu kigumu kweli, kwa sababu wanaume wengi nawaona, na hasa hapa Dar es Salaam, mtu anakufuata wakati mwingine anataka jina lako, upate umaarufu kwa jina lako, afanyie mambo yake. Tena mwingine anakufuata wewe upate umaarufu, afanyie mambo ya kipuuzi tu. Wanawake tu wamkimbilie mume wa fulani, kwa sababu watu wanakasumba ile kwa mume wa fulani babu ndo namchukulia, sio yani anahisi kama kitu ni cha starehe, cha kujivunia.
cha kujivunia.
Na mwingine pengine anakufuata kwa sababu anajua unapata hizo riski 2 3, kwa hiyo anajua nishapata pa kuegemea. Mwingine anaweza kwa hiyo wanaokufuata kwa mapenzi ya ukweli sio wengi. Kwa ndio maana unaona mtu unachagua mpaka unasema acha nipumzike tu nitulie. Ehe.
So kwa experience yako wewe, unajuaje kama huyu mtu ananipenda, huyu mtu ana nia nzuri na mimi?
Mtu anayekupenda unajua mawazo yale anakupa, unajiuliza kwenye kichwa tu, unasema mtu huyu, unampima huyu mtu. Ukipata na shida, mtu mwingine kama hivi ndio unafanya kazi kama mimi, ukipata na shida ukishamwambia nimepata na tatizo hili, nimepata tatizo hili, pole sana, hajali tena wala kuja kukuuliza haya ilikuwaje, umefanyaje?
Hataki muendelezo.
Basi hapa ngoja mpenzi wangu tufanye hichi, fanye hichi. Hajali tena. Anakuacha tu hivi hivi, wewe mwenyewe unamaliza, hawezi kukuuliza wala nini. Na wewe ukitaka kumtega usimuulize naye, mbona uniulizi? Wewe nyamaza kimya, fanya mambo yako mpaka mambo yako yamekaa sawa. Ikifika siku tatu utamsikia, mimi na mimi kule kule nina shida, basi hebu nifanyie kama 20,000. Ja huyu. Wewe ukiumwa hana muda. Pole, nenda hospitali basi. Yani hakushughulikii yani. Wewe mwenyewe utaona zile dharau zake na vitu vya lazima vinajionyesha. Jua huyu mtu hana nia nzuri na mimi. Mwepuke.
Na unasemaje hapana sasa? Kwa sababu saa zingine unaweza ukawa uko lonely, unajua unahitaji mtu, kwa hiyo pengine inabidi uende navyo.
Mimi nahitaji mtu ambaye atakuwa na huruma na mie. Mtu kama wala sina haja na watoto wangu peke yake. Na jamaa wanakuja kunisafariji peke yake wanatosha. Watoto wangu nikizungumza nao watanipa mawazo na nini. Mtu anakukaba roho salama, bado wewe unasema niko lonely, mradi tu una jambazi liwe linakukaba tu. Hiyo sasa furaha gani? Haina furaha. Upate mtu mwenye furaha. Wewe kwani lonely yako unahitaji mtu wa furaha? Sasa mtu alikuwa hakupi furaha ni jambo ya kukudanganya basi. Wa nini sasa?
Ushawahi kuhonga?
Kwa nini tusinisiwahi? Kwa sababu kama mtu kama hivyo anakupenda, mnapendana, kama huyu mfano mume wangu ananipenda, tunapendana kwa kweli kweli. Haya, alafu umetokezea katokezewa na dharura, mke wangu mimi na dharura kubwa hivi na hivi, bila hata hajakwambia nipe kitu kiasi fulani, mimi na matatizo tu mke wangu, haya matatizo gani nyumbani hivi na hivi na hivi na hivi, hata hakwambii kama mimi sina pesa au nataka pesa. Wewe mwenyewe imani yako inakuja kwa jinsi anavyoishi na mimi.
Naam.
Shika mume wangu hii. Kuhonga labda wanasema
Ile ya kwamba hebu fungua chini ya mto huko kuna nini, hizo hapana.
ile lakini jiti jasusi ama amelichukua hizo milioni 3.
Sawa, mambo Da Khadija anapenda samaki.
Papuli mama eh.
Tutakula Da Khadija karibu.
Haya, asante.
Mambo mengi unavyoona, kuna changu, kuna mishkaki, kuna prawns.
Asante. Mambo mengi lakini wakati mdogo.
Tutaonjaonja au sio?
Inshallah. Haya.
Haya, haina shida.
Asante.
So jambazi humpi.
Sasa mtu kama hivyo nani Salama hana furaha na wewe wala hakupi furaha. Unaweza ukampa wakati hujamjua. Maana wengine wanakuwa anajificha kwenye kichaka wakati mwingine.
Kama mwanajeshi.
Anajificha, anaweza kukulaghai ukaona huyu ananipenda, kumbe muongo, mnafiki. Lakini itafika muda utamjua. Akiwa hujamjua vile unaweza kumwambia chukua mume wangu, chukua mpenzi wangu, lakini unafika wakati ukimjua bado unachukua pesa yako unampa jambazi huyo wa nini?
Sawa. Nataka tumzungumzie marehemu Ruge Da Khadija. Mimi na wewe tulikutana kwenye msiba na ulikuwa unafanya interview, mimi nilikuwa nasikia kwa sababu nilikuwepo hayo maeneo. Kwa maono yako, kwa jinsi ambavyo lilikugusa lile swala, nataka unihadithie siku ya kwanza ulivyokutana na Ruge na siku ya mwisho uliposikia kwamba hayuko tena mpaka akaenda kupumzishwa.
Amefariki. Mimi Ruge kwa kusema kweli, yeye mwenyewe Ruge alikuwa karibu na mimi, alinitafuta yani. Alikuwa ananiona kazi zangu ninavyofanya, akawa anapenda kazi zangu, akanitaka, mama mimi napenda kazi zako unavyofanya. Napenda uje tushirikiane, nilikuwa na shughuli mbalimbali, nikamwambia sawa. Kwa hiyo kila akifanya kitu, siku zile ilikuwa hii fiesta, tunafanya White Sands kule nani, tunakwenda tunafanya na mimi na Asma mara nyingi, hata Bishakila wakati mmoja mmoja na Nasma mara moja moja, lakini mimi nilikuwa nakwenda sana kwenye matamasha. Takriban niseme Ruge ndio alonifanya nikapanda haya matamasha makubwa makubwa haya ya kwenye mastage makubwa makubwa hapa Fiesta, sijui wapi wapi. Kwa hiyo akawa kila akiwa na jambo lolote, kama kaambiwa afanye nyimbo ya pamoja, alikuwa ananitafuta. Akiambiwa kitu gani unataka ushirikishe wasanii, ananitafuta na mie. Kwa hiyo ni mtu mmoja alikuwa anatambua sana kazi zangu, mpaka ikafika wakati hii dakika mwisho nikaingia kwenye grupu la Malkia wa Nguvu, nikapata tunzo, akanika kwenye kategoria ya wanawake ambao wanafanya mambo lakini hawaonekani na watu, kama huyu kafanya kitu cha inachukuliwa kikawaida tu. Kwa hiyo nikapata tunzo ile ya Malkia wa Nguvu. Kwa hiyo Ruge ni mtu mmoja ambaye niko karibu naye sana, na alikuwa akinishauri shauri vitu vingi, na hivi dakika ya mwisho ilikuwa tumepanga nifanye mimi miaka 30 yangu tangu nianze kuimba. Na alisema nilimwendea mimi nikamwambia mimi nataka kufanya miaka 30 yangu tangu nianze kuimba. Akanambia sawa, sasa unataka tufanyaje? Tukawa tushapanga. Akanambia na mimi nataka nikuongezee kitu, nataka siku ile miaka 30 yako tangu umeanza kuimba, nataka nikufungulie product yako. Uwe tuitangaze pale. Tukawa tushaanza process tena, anza kukaa kushughulika kutafuta pesa. Haikufika siku mbili tatu akaanza kuumwa.
Maskini.
Basi kuumwa kuumwa mpaka nasikia kaenda nje, mpaka siku ndo tunakuja kusikia Ruge amefariki.
Maskini.
Sema ndo kazi ya Mungu, haina makosa. Nasema bado riziki yangu ilikuwa bado haijafika kufanya kitu kikubwa kama hivyo na yeye kufanyiwa labda. Kwa hiyo basi ndo hivyo, nimesikitika sana na mpaka leo bado naendelea kusikitika, sababu najua angekuweko marehemu Ruge ile miaka 20 hata sijui angefanya nini. Maana yule jamaa alikuwa ana vitu vya kubuni, vitu vikubwa, anaweza kukipanga kitu kidogo lakini kikawa kikubwa.
Ana akili nyingi. Yeah.
Mwenyezi Mungu kamjalia hicho kipaji.
Ulikuwa unajisikiaje ukisikia watu wanavyosema kwamba pengine sio mtu mzuri, anaibia, mwizi, yani mambo mengi juu yake?
Unapokuwa mtu unafanya vitu vikubwa, mambo kama hayo lazima yanakuwepo.
Kila mtu na maono yake, na siwezi kumsemea mtu, siwezi kuwajua hao wanaosema pengine wao na yeye wana matatizo gani, siwezi kusema. Mimi najisemea mimi mwenyewe.
Naam.
Mimi mwenyewe najisemea mie. Kumsemea mtu utakuwa umefanya wrong, kwa sababu pengine yeye ana vitu, ana sababu zake. Lakini sijisikii vizuri kwangu mimi, kwa sababu naona mbona mimi nimeishi naye hivi na hivi na hivi, lakini huwezi kumsemea mtu.
Sasa
Huwezi kumsemea mtu
siasa vipi Da Khadija? Manake umekuwa mtu wa kuhamasisha watu for a minute.
muda mrefu.
Ehe. Na katika watu ambao wanakipenda chama na wewe umo.
Nimo. Nimo, sitoki.
So 2020 ndo hii vipi?
Wallahi hata sijasema, sijajipanga, lakini natamani nigombee viti maalum ubunge, lakini bado sijajishauri vizuri.
Hauhisi kwamba chama kinatakiwa kikupe malkia au malkia fulani hivi wa nguvu?
Mwenzangu ndio hivyo, lakini najisi nigombee, lakini unajitazama ubavu wako wakati mwingine. Sikwambie mtu bwana kugombea hela.
Unaipenda siasa lakini?
Siasa mimi ndo mwenyewe. Mimi sasa tumezaliwa kwenye, unajua tangu nimetoka mimi, tangu niko mdogo, nimekwambia nimeanzia Young Pioneer, nikaja Youth League, wakati huo sasa hivi inaitwa Umoja wa Vijana, wakati tulikuwa tunasema Youth League. Mpaka hivi nimekulia pale, mpaka nimeajiriwa pale, nikawa karani mpiga chapa, katibu wa vijana mkoa wa Mjini Magharibi.
Naam.
Hii TOT wamekuja nichukua pale, mimi ni karani mpiga chapa. Kwa ni mambo mengi na kazi nyingi na siri nyingi za chama na nini najua na nazijua kazi nyingi za chama.
Okay.
Nimegombea halmashauri kuu ya taifa miaka 10 nimekaa mimi kwenye halmashauri kuu ya taifa. Nimegombea miaka 5 nikapata, nikagombea tena miaka 5, nimemaliza miaka 10 nikaacha, nikawaachia wenzangu. Kwa hiyo kazi za chama mimi mwenyewe na imo ndani ya damu, napenda.
So kuna lolote au hakuna Da Khadija?
Kuna lolote vipi?
Unataka kufanya jambo ama hautaki kufanya jambo?
Huwa nataka, lakini natazama ubavu wangu mdogo.
Okay. So nieleze kidogo, ukitaka kugombania viti maalum pia ni lazima upige kampeni, uzunguke, ufanye nini?
Ukigombania viti maalumu inategemea unagombania wapi. Ukigombania kwenye mkoa wako hapa, lazima pia si kuna wajumbe mbalimbali, unazunguka kufanya kampeni, jamani naomba kura na nini, naomba kura si na nini, lazima. Utakaa tu hivi vikimya, watu hawajui kama unagombea.
Unataka. Lazima uonyeshe nia, useme mimi ningekuwa wewe Da Khadija ningeenda kutangaza nia yangu huku naimba.
Uoneshe nia, useme.
I'm telling you man, mwanzo mpaka mwisho.
Na nilipogombea halmashauri ya taifa mimi niliimba na nikawa nilipata kura nyingi, niliwashinda wa viongozi wakubwa wakubwa. Baada Zakia Meghji ndio alikuwa mwanzo, mimi kama mtu wa pili.
Sasa vipi?
Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini sasa kura za kwenye mikoa huko zina nanilia sana. Lakini ile halmashauri ya taifa hata kampeni sikufanya mimi, nilikwenda kusimama juu kule nani Dodoma tu nikajieleza basi.
So basically mtihani mkubwa ambao unauzungumzia ni campaign, jinsi ya kufanya, si ndio? Kwenda kujitangaza, kutangaza nia yako, kuzunguka kule na kule kwa ajili ya kuomba kura. Na kama ungependa kufanya hivyo, nafikiri ungetumia wapi? Ungetumia bara au ungetumia visiwani?
Hey.
Hilo pia ni la kudiscuss.
Mimi saizi hivi kwa sababu ni huku bara nimeshatumikia sana huku bara. Kule Zanzibar, Wazanzibar wenzangu wananiambia gombea huko huko bwana wewe, tukutilie kura kama tukija kwenye mkoa. Kwa hiyo mimi bara huko nishakuwa mwenyeji na nishakaa miaka mingi.
Sasa.
Unajua miaka mingi nishakaa bara. Kwa hiyo nishakuwa tena kama ndio mtu wa huku kule nyumbani tu.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo nikigombea nitagombea huku bara.
Okay. Sisi tunakutakia kila la heri Da Khadija.
Amin, amin.
Asante sana kwa kuchukua muda wako kuja kuzungumza na sisi. Naomba basi hata ujipakulie kidogo wewe unakula wakati nawaelekeza watu jinsi ya kufanya.
Asante, asante.
Hii ilikuwa ni SalamaNa Khadija Kopa.
Haya.
Mimi nikushukuru wewe kwa kuchukua muda wako kuangalia ama kusikiliza kipindi hiki. Usisahau kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube kule, akaunti yetu ile ya YouTube inajulikana kwa jina la YahStoneTown, lakini vile vile tunapatikana kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Kwa niaba ya Boomplay na washikaji zetu wa Samaki Samaki, mimi naitwa Salama. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei.
Kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.